Jua kama Uwezo anakuzunguka. Hata hii kazi ya TASAF ulikuwa uweko wewe, akakuzunguka akahonga pesa akakaa yeye.
Unasema?
Tena na wasiwasi, Uwezo anatembea na mke wako.
Hapana, Uwezo namwamini sana. Unajua mimi na Uwezo urafiki wetu ni kama ndugu kwa sasa. Na kiasi kwamba hata familia ya Uwezo inanichukulia mimi kama moja kati ya familia ile.
Asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Labda nikuuliza kitu kimoja kijana. Hivi ushawahi kuona mvuvi anaenda ziwani kuvua samaki akashusha ndoano bila chambo?
Huyo atakuwa ni mjinga.
Ushafanya mjinga tayari. Sasa si unamwamini Uwezo? Acha mvua inyeshe tuone panapovuja. Utakuja kunikumbuka Babu Kicheko hapa.
Mbona mchuzi wenyewe mdogo? Alafu wewe mwanangu, mbona sikuelewi?
Kwa nini mama?
Hivi utakaa hapa kwangu mpaka lini? Tangu alipokuja mchumba mmoja kukuchumbia mpaka leo hamna mwingine kweli? Ndio maana ya kutuma kuchuma mboga kisimani kwenye kuni ukiwa peke yako nina maana.
Lakini mama, sio kwamba mimi sipendi kuolewa mamangu. Napenda. Wewe angalia wasichana wote tuliomaliza nao shule. Wote wapo kwenye ndoa zao mamangu. Kwani nafikiri mimi sipendi kukuheshimisha?
Kwa hiyo ndo nataka uzeekee hapa kwangu, si ndio? Mimi baba yako alinioa bado kigoli. Na tangu harusi ya mwanangu Uwezo mpaka sasa hivi hakuna.
Lakini mama, kuolewa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Huenda bado hajapanga.
Nitolee uchulo wako. Sasa nakupa mwaka huu haujaolewa hapa kwangu, toka.
Mama.
Wakusoma. Susan.
Be.
Samahani, nakuomba mara moja. Suzi.
Be.
Unajua ni mwanamke mzuri sana. Hebu shika kwanza tayari hizi. Maana najua uko shule bwana.
Asante.
Ah, Suzi.
Be.
Kiukweli mimi nataka nikuoe, nakupenda sana Suzi. Wewe ni mwanamke bora sana kwangu. Kama unavyojua sisi binadamu tumeumbwa kupenda. Na mimi ninakupenda. Na sina nia ya kukuharibia masomo.
Samahani. Mimi sina huo mpango wa kuolewa. Na bado nasoma. Kama hizi ndalali zako ndio kwa sababu ya kunitongozea, si kama ndalali yako.
Suzi. We Suzi. Ila poa. Kweli ngatakupata tu fresh.
Yaani Mayongo.
Oi.
Yaani nani anakumbuka zile bwana. Umeona? Kwa sababu shemeji hapa yuko chapu.
Unajua mimi mke wangu nishamzoesha kwenye vitu kama hivi hapo. Na ndio maana nachelewa kwa sababu shemeji anatolea taratibu sana.
Yaani Mayongo.
Naam.
Unajua yani hapa mwaka huu nachokitaka.
Ndio.
Yaani Fanya kazi kwa uweledi mkubwa, na kama unavyotambua maendeleo yetu sisi yanapatikana kupitia jembe.
Lakini shoga yangu, mbona uongei?
Ai, sasa shoga yangu, kiukweli mimi nasikia njaa. Maana leo hata sijachoma viazi.
Lakini kwambie bwana Mayongo, inabidi tulime sana tumbao kama unavyojua. Kilimo ni uti wa mgongo. Kwa hiyo tujitahidi sana tuingie kwenye kilimo ili tuje kupata maisha mazuri.
Kama kawaida.
Unaona wake zetu hawa. Aise, siku moja namuona gari upo kwenye gari.
Kama kawaida.
Siku moja nakuona tembelea gari hivi, eh?
Au sio?
Nani? Kesho kutwa wewe utakuwa safirini kwako tuje tupike kama kawaida.
Yaani unajua mimi tumbako niliyobakiza ni kidogo sana.
Eh?
Kidogo mno kiasi kwamba naweza nikamaliza tu mimi mwenyewe nikiwa na shemeji yako.
Ah, wapi, lazima tuje. Hata kama ni kidogo tutakuja tutashirikiana, mambo yaende vizuri.
Au sio?
Mume wangu shemeji yuko sahihi. Mimi napenda bwana tuwe hivi hivi na shoga yangu hapa. Leo tunaona kazi imekuwa nzuri.
Ni kweli.
Ah, mdogo wangu. Karibu.
Asante.
Upo.
Kaka, kiukweli kuna muda natamani hata nitoke kwenye huu ulimwengu. Maana sioni hata thamani ya hii dunia.
Kwa nini unasema hivyo mdogo wangu?
Kaka, mama anasema eti siolewi toka mchumba mmoja alivyokuja mpaka sasa hivi. Kaka, kwani mimi sipendi kuolewa? Napenda. Angalia, wasichana wote niliomaliza nao shule wote wapo kwenye ndoa zao, ila mimi tu.
Pole sana mdogo wangu, hebu acha kulia. Hivi mama huyu mama, eh? Leo unazungumza maneno hayo?
Kaka, kwani mimi nishawahi kukuongopea?
Ah, kiukweli hapana, hujawahi kuniongopea mdogo wangu.
Mama anasema kwamba mimi nambana yeye akiwa na baba. Na isitoshe amenipa mwaka mmoja tu. Kaka, natamani siku moja mje kwenye harusi yangu, lakini naona hicho kitu hakiwezekani.
Usilie mdogo wangu, pole. Sasa nikwambia mdogo wangu Angel. Hivi unatambua ni mwanamke mzuri sana. Yaani msichana mzuri sana. Mimi naamini siku moja utapata mume wako, utaolewa ndoa nzuri na utaishi vizuri na mume wako. Muda tu hujafika mdogo wangu, sawa?
Kweli?
Ndio hivyo mdogo wangu. Lakini nikwambie kitu kimoja. Sasa kama nilivyokuambia, yani kuna mipango ambayo ninawaza mimi kichwani ambayo tukifanya tu unaenda kuolewa, unaishi kwako na mume wako vizuri na mume mzuri, mdogo wangu. Unaniahidi?
Kweli kaka?
Kweli.
Sawa kaka.
Basi sawa, sio unapenda kulia. Sawa mdogo wangu.
Jamani, nyama ya juzi ilikuwa tamu. Sio kama manyama mengine tu ili mradi tu ule.
Asiyopenda nyama sasa anafaka nyama mapupu, maini mpaka makalio.
Jennifer.
Abe,
mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani hicho?
Hivi shemeji hajui kama wewe ni mchawi?
Sikia nikwambie kachako. Yaani mimi mume wangu anaweza kujua kama mimi ni mchawi. Maana nishamweka hapa. Yaani hata afanyeje, hata azunguke pote, ila mimi yuko hapa. Upo?
Mbona tukimwangalia mume wako kwenye vipimo vyetu anaonekana anapenda sana kwenda kwa mganga Kiza. Angalia tusije tukakosa kula nyama.
Sikia mimi Victoria. Mimi mume wangu hata azunguke Wote, kwa waganga wote. Ila hawezi kujua kama mimi ni mchawi, maana nishamweka hapa. Hivi ushaona ni mchawi gani? Anaenda kwenye mambo yake, anaacha ndani kwake hajapatengeneza. Nani huyo?
Aya, singoja tukuache.
Haya, maana leo nimeshangaa Victoria huja kunitembelea.
Jamani, shafika, sio hapa.
Haya, sasa tafanyeje?
Mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari yako mchungaji Daniel?
Kwa hakika ninamshukuru Mungu kwa uzima.
Ndio.
Ndio, unajua Uwezo, wewe ni mtu wa thamani sana katika ufalme wa Mungu wetu. Na kitu ambacho kinaniumiza akili ni kwa nini huonekani kanisani?
Ni kweli mchungaji.
Ndio.
Sema nina majukumu ambayo nayafuata kwa muda huu. Kama unavyotambua, kutokana na kazi yangu hii, kuna watu ambao walipata TASAF ambapo wako kinyume na utaratibu, na kuna wengine wana vigezo vya kupata TASAF lakini wakanyimwa. Hili jambo nalifuatilia ili likae sawa. Mchungaji, nikimaliza hili utanichoka kanisani.
Unajua, nataka nikwambie, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Na ndiyo maana unatakiwa kumkumbuka Mungu katika kipindi hiki cha ujana. Unajua, kitu ambacho unatakiwa kukielewa ni hiki: tunaongozwa na neno la Mungu, na kinachonisikitisha ni kwa nini sikuoni kanisani.
Sawa, nimekuelewa mchungaji. Lakini hayo maneno ya Mungu yamejiweka bayana. Maneno yanasema kwamba ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Hebu acha nifanye ya Kaisari haya ili niaweke msawazo mzuri kwenye jamii. Kanisani mchungaji.
Ni kweli. Biblia ndiyo neno pekee linalotuongoza. Na Biblia hii inazungumza katika kitabu cha Mathayo sura ya 6. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtazidishiwa. Mbingu zimeonelea ni vema wewe uweze kutoa utaratibu kwa jamii. Sawa sawa. Sasa basi, kwa kuwa mbingu zimeonelea kuwa uwe ni mbaraka kwa jamii, ni njema zaidi wewe pia uweze kutambua thamani yako na uweze kusimama kwa nafasi yako.
Sawa mchungaji, mimi nimekuelewa na nashukuru sana. Ila samahani kidogo, kwa sababu kuna mambo nayafuata huku katani. Nadhani tutaongea kwa wakati mwingine. Samahani mchungaji, lakini
basi Bwana akubariki.
Amina.
Na mimi ninaelekea kwenye maombi.
Basi sawa, tuko pamoja mchungaji.
Haya, asante. Bwana akubariki sana.
Asante.
Haya.
Suzi.
Be.
Nimekuita hapa bwana, maana leo nimekutana na rafiki yako. Sawa. Fatuma, kanielezea shida zako zote. Wewe kuwa shule unanyanyasika, unachapwa sana, unarudishwa mara kwa mara shuleni kisa ila elimu. Mimi Suzana nimejitoa kwako. Sawa. Mimi nitakusaidia, nitakupa hela ya elimu, nitakupa hela chochote mpaka na hela ya chakula. Sawa? Mimi nitakupatia hiyo hela. Wanasema mkono mtupu haulambwi. Sawa? Acha niongee kwa vitendo Suzi. Mimi nakupenda. Hii hela utanunua elimu. Sawa mama? Usiogope, usione aibu. Mimi ni wako. Sawa? Hata usiwaze. Shika hela hii hapa.
Si nikwambia lakini mimi sitaki.